Haya maji lazima niyatumie. Maji lazima niyatumie. Basi maji ni uhai.
Maji ni uhai ukiyatumia vizuri. Ukiyatumia vibaya yanakuwa na sumu. MC wa kanda ya Ziwa, MC Rose.
Abe. Abe.
Hapa nyumbani unashabikia timu gani? Wewe ni shabiki kindakindaki, yani kwamba mimi ni hivyo. Tuambie.
Kiukweli kwa timu zetu za Tanzania, mimi ni mwana Simba.
Kwa hapa nyumbani Tanzania, unapenda kutazama filamu gani?
Kiukweli mimi napenda kuangalia tamthilia za Azam. Nafuatilia Ottoman, mambo ya kina Golden Boy.
Mambo ya kina Ottoman.
Napenda kwa sababu zinaelezea familia, kwa sababu pale kuna vitu ambavyo unaweza ukajifunza, unaweza ukapata kujua kumbe familia zinaishi hivi, familia hivi ndivyo zinavyoelekeza.
Una cha kujifunza. Tukitoka huko kimataifa.
Tukitoka huko kiukweli huko sio mpenzi sana. Sio mpenzi sana kuangalia hizo, kusema nitafute leo huko nje wametoa movie gani, hapana. Lakini kitu kingine ambacho naweza nikakaa sema hiki kitanipotezea muda ni kusoma vitabu.
Unapenda kusoma? Kabisa.
Nasoma vitabu.
Wabongo wengi, yani wengi sio wapenzi wa kusoma kwa kweli.
Kweli mimi napenda kusoma. Mimi napenda.
Unajua kuna mtu mwingine unakuta ukifika nyumbani kwake, sebuleni kwake, ukiangalia pembeni unaona ameweka hapo vitabu, vitabu, vitabu.
Vitabu, vitabu,
Anakuambia kila kitu unakipata kwenye vitabu.
kila kitu kwenye vitabu.
Hongera kwa hilo.
Vingi vya kina Idi Makengo, vya ma MC walimu. Unajua kuna walimu ambao ni ma MC. Unasoma unajifunza kila siku.
Wewe ni timu moja au Kiba?
Mimi ni team Diamond.
Ukifika sasa ukumbini unasikia nyimbo ya Diamond inapigwa, unajisikiaje?
Kikweli ukiwa kwenye sherehe sasa unatakiwa uonekane wewe ni mmoja, yani wewe uko pande zote. Lakini ukikaa peke yako sasa kwenye swala zima la kusikiliza, mimi ni Diamond.
Kwamba mimi
Lakini pia nampenda yule msanii kwa sababu anajitafuta sana. Kiukweli, kwa sababu ni mimi ni mtu ambaye napenda kujitafuta. Kwa hiyo nampenda mtu ambaye anajitafuta sana. Yule kaka kiukweli anajitafuta na wa inspire watu wengi.
Na mgodi wa Bulyanhulu ulikuwa na kawaida kwa miaka hiyo ya nyuma kufanya Family Day na ilikuwa inafanyika mwezi wa 12.
Ndio.
Baadaye wakawa kama vile wametulia, wameacha, lakini mwaka jana wamefanya tena na wakamleta msanii mkubwa Harmonize Bulyanhulu hapo. Sasa ilikuwaje MC Rose ukapata nafasi, yani ukapata dili kubwa kama hilo?
Kama hiyo. Asante sana Pili. Kwa upande wa mgodi wa Bulyanhulu, kiukweli kipaumbele chao cha kwanza huwa wanaangalia wazawa. Lakini pia kuangalia wazawa pekee huwa haitoshi. Je, una vigezo? Kwa hiyo walianza kuangalia kwamba mzawa kwa upande wa MC kama tutapata, nikapatikana mimi. Kwa hivyo, je, ana vigezo hivyo, anaweza? Ataweza? Nakumbuka huko kwenye walikaa kikao kabisa, walikuwa wanashindana, ataweza, mwingine anasema ataweza, mwingine au tafute mwingine au tumlete nani kutoka Dar huko sio. Ndio wakasema huyu ataweza kwa sababu anaweza. Kiukweli na mimi sikuwaangusha, nilifanya kazi nzuri kabisa mpaka wengine ambao hawakunitambua kwa siku hiyo wakaniona kwa mara ya kwanza, wakasema huyu labda ametoka mbali sio wa hapa. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu.
Harmonize hakuja peke yake, alikuja na DJ wake DJ7, na mwanzo wa show na mwisho wa show ulionekana naye.
Ndio.
Sasa mlifahamiana toka mwanzo au mlikutana hapo?
Kiukweli hatukuwahi kufahamiana kabla. Ndio ilikuwa kwa mara ya kwanza namuona DJ7 mahali pale, lakini ni kwa sababu mwanzoni alifika kukagua vyombo vya muziki. Kwa hiyo hapo ndo tukaanza kufahamiana kwamba hiki aone hiki kiko sawa, hiki kiko sawa. Na baada hapo akarudi, wakati Harmonize anakwenda kupanda jukwaani pia alikuwepo, kwa mimi nilikuwa pembeni. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kuwa na ukaribu. Ukaribu wetu ulipatikana pale pale.
Ulijisikiaje kupata nafasi ya kuwa MC kwenye show kubwa kama hiyo ya msanii mkubwa kama huyo? Na changamoto gani ambayo uliipitia wakati wa kumpandisha Harmonize stejini? Ile nataka kumuona Harmonize, kila mtu anataka kumuona.
Kiukweli kwanza nilifurahi sana kwa sababu niliamini hapa kuna connection, kufanya kazi kubwa kama hiyo unaonekana kila sehemu, fulani kumbe anaweza na aliweza kufanya kitu kama hiki. Kwa pia kwanza inakufungulia milango mingine kwamba inaonekana kumbe huyu anafaa, kwa hiyo hata ikifanyikana sehemu nyingine huko unaitwa. Lakini pia cha pili kwa upande wa changamoto ilikuwa kwa sababu stage ilikuwa ni kubwa.
Kwa hivyo kusema kwamba labda watu watashindwa kumuona ilikuwa ni ngumu, lakini ile watu kusogea kutoka kwenye matenti kule kukaa kule nyuma zaidi wasogee mbele kwa ajili ya kueleza vibe, kwa sababu alisema anahitaji vibe, yani watu wasogee mbele, wasogee wajazane pale kwenye stage. Hiyo ndio ilikuwa shida, maana alikuwa anaita sana njooni njooni njooni, lakini baadaye tulifanikiwa watu wakasogea na walienjoy sana vibe ya Harmonize.
Kuna mtu ambaye amekata tamaa, yani kwamba amepambana huku na kule, lakini anaona kwamba mbona sitoki, mbona MC Rose anaenda Mwanza, anaenda Simiyu huko, anaenda wapi, anazunguka kanda ya ziwa nzima, lakini mimi kwa nini?
Mbona sitoki? Anazunguka kanda ya ziwa.
Yani anakata tamaa kabisa kwamba sasa siwezi nikaendelea, siendelei. Sema neno, zungumza chochote kwa watu hawa wawili, yule mwenye ndoto zake na huyu ambaye amejihisi kukata tamaa, anachekwa, anadharauliwa, amechoka, yani anakataliwa, watu wana, yani kila kitu kiko kwake.
Anadharauliwa. Nafikiri tatizo ni moja. Kila wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Bila shaka kabisa.
Kuna huyo binti ambaye anasimama leo anataka kuwa MC. Kasimama leo lakini anataka awe kama MC Rose.
Ndio, ndio.
Hajui wala hatambui MC Rose alianzaje mpaka kufika pale. Kwa hivyo anapoanza leo, kama anaanza leo, anatakiwa awe mvumilivu, ajitafute, yani ajue kwamba hata MC Rose alianzaje mpaka kufika hapo ambapo leo watu wanamtambua kama MC Rose. Lakini usimame leo tu unasimama, tena kuna wengine wanasimama anataka kutumia hata ile namna ya kumponda huyu, kwamba huyu ni mbaya, huyu, yani ili mradi awe leo tu. Hapana.
Yani anaumiza wengine ili yeye aje asimame.
Ili yeye asimame, hapana. Na kitu kama kwa ni namna tu kuwa mvumilivu, pambania unachokitaka. Pambania unachokihitaji. Ni kweli natamani kuwa MC kama tena zaidi. Yaani ni sio tu kuwa kama Rose, lakini hata zaidi yake. Unaweza, kwa nini? Muda pia acha muda useme.
Na pia kwamba huwezi kuwa Rose, yani hata iweje, Rose ni Rose.
Hata iwe Rose ni Rose tu.
Wanasema kwamba no one is you, that is your power. Umeelewa? Kwa hiyo huwezi kuwa Rose hata iweje, lakini unaweza ukafika mahali Rose amefika na ukapita ukawa zaidi ya Rose.
Ndio hivyo, ndio hivyo. Hata iweje. Na ukapita na ukawa zaidi ya Rose.
MC Rose ni MC wa kanda ya Ziwa, lakini unaweza ukawa MC wa Tanzania hii, jina lako likavuma ukasikika, malengo yakatimia namna hiyo.
Ndio. Kwa Tanzania hii kabisa.
Mtazamaji, hapa ni Zohari TV na hii ni The Champion. Ndani hapa yuko MC Rose, MC wa kanda ya Ziwa, MC Mama Mbise. Kazi zako kuna wakati inabidi uende mpaka saa 7 za usiku, saa 8, saa 9, na umesema una familia, una mume.
Ndio. Ndio.
Sasa kama mwanamke ambaye unatakiwa kupata muda mzuri kwa ajili ya familia, lakini pia upate muda mzuri kwa ajili ya kazi, unawezaje kujigawa na unakabiliana vipi na changamoto sasa za kifamilia?
Ndio. Ndio.
Unajua migogoro ya hapa na pale kwamba saa 9 za usiku sijui nini imekuwaje, unatuacha hapo, unaacha watoto na nini na mambo mengine kama hayo.
Ya hapa na pale. Saa 9 za usiku, imekuwaje?
Vipi?
Nafikiri mimi ni mama, mimi ni MC, mimi ni mke.
Ndio.
Nikifika wakati wa kuwa mke nakuwa mke. Nikifika wakati wa kuwa mama nakuwa mama. Wakati wa kuwa MC nakuwa MC. Na ninachomshukuru Mungu ni kwamba ninaye mume muelewa sana. Huwa ninakariri kusema kwamba mimi nina mume mzuri dunia nzima.
Hongera kwa hilo. Mr. Mbise, hongera sana.
Kwa sababu ni mwanaume ambaye hata wanaume wenzio wanamshangaa kwamba anawezaje.
Wacha.
Yani unawezaje kukaa ndani mpaka saa 9 mwanamke hayupo? Lakini ananifungulia mlango, ananifungulia anaingia.
Ana kifua.
Yaani huwa haelewi kwa sababu kwanza mume wangu ana asili ya Vichaga, ni Meru. Wanajua pesa, sio mimi kutafuta pesa. Na pesa unarudi nayo na inaonekana. Anaona ni sawa, niko kazini. Ila kwa yule mtu ambaye, lakini japo mwanzoni ilitokea changamoto sana wakati naanza hiyo kazi. Na yeye mwanzoni mimi nilimuelezea, yeye ndiye alikuwa kwanza kutambulisha kwa marafiki zake. Nakumbuka harusi ya kwanza nilifanya hapa Kakola. Nilifanya kwa shilingi 20,000. Umeona? Lakini yeye mume wangu ndo alisimama na rafiki yake, alikuwa rafiki, harusi ya rafiki yake.
Ndio.
Akamwambia hebu mweke mke wangu na yeye tuone ajaribu.
Hivyo yeye pia alishiriki kunipambania. Kwa hiyo mimi ninachojisifu ni kwamba yeye ni mwelewa. Kwa hiyo kwenye swala ya yeye kusema kwamba labda atajisikia vibaya kufungua mlango saa 9 anafungua mlango. Anajua mimi nilikuwa kazini.
Kwa mwingine anakupasua yani.
Wengine atakupasua wewe. Nimekuoa mimi, umenioa wewe. Mimi hapana. Kwa kweli ni mwelewa sana.
Unapenda kupika chakula gani ukiwa nyumbani? Yaani chakula kizuri kile ambacho yani siku ukiingia jikoni kwamba jamani, leo tuna pika zetu pilau hapo au tunapika zetu tambi nyama, tunapika zetu hiki.
Nikiwa
Yaani kila mtu anatamani hicho chakula kiive.
Kwanza watoto wangu huwa watatembelea jikoni kwa kuona hicho chakula, wanapenda makange, nikaange viazi, nikaange kuku, alafu ni roast nichanganye na vile viazi. Wanapenda sana. Yaani mimi siku moja uje ule haya makange ya kuku.
Nitakaribia siku moja nije kula, nije.
Wanapenda sana.
Mc Rose, unapenda marashi gani?
Natumia perfume tu za kawaida japo expensive kidogo. Haina haja ya kusema kwamba nitumie perfume, kidogo, lakini nikipita hivi sikukerwe, lakini mimi nijisikie kwamba nanukia. Ila haina haja ya kunisikia, mimi nikijisikia inatosha. Sio inakuwa mpaka kukaa kwa watu mtu anasikia kero kwamba fulani kapita.
Ya kwamba fulani amepita bwana. Yaani ukiamka ulipoketi hata siku mbili kabisa, harufu inabaki pale. Kuna wengine ni shida kwao pia.
Ni shida kwao.
Mimi pamoja na timu nzima ya The Champion tunafurahi kuwa na wewe hapa siku ya leo, na tunasema asante kwa muda wako.
Ndio. Mimi pia nimefurahi sana.
Unajua muda ni mali, muda ni wa thamani. Anayejali muda hufanikiwa siku zote.
Kabisa. Na muda ni pesa.
Kama vile unavyoenda kuzitafuta mpaka saa 9 za usiku.
Ya, muda ni pesa.
Hongera sana Superwoman, ufike mbali mbali, nikuone mbali mbali.
Asante sana. Asante.
Alikuwa kanda ya Ziwa, lakini saizi amefika kanda ya Kati, kafika mahali fulani, kafika mahali fulani.
Sasa hivi amefika kanda ya kati, akafika mahali fulani. Ya, nifurahi sana.
Ufike mbali. Hongera na karibu tena Zohari TV.
Najua. Asante.
Siku nyingine nikikualika, uwahi.
Kikweli nitawahi.
Uwahi, uwahi, uwahi.
Nafikiri nitakuwa wa kwanza kufika kabla yenu. Kama muda ni saa 3 kamili basi nitafika saa 2.
Kwamba wenyewe wamebaki nyumbani, studio amefika ardhini. Hilo ni hatari sana.
Mgeni kafika. Nafikiri mtafurahi.
Bibi yako The Champion, ndivyo tunavyoondoka hapa ndani siku ya leo. Mimi ni Pili Mkono na The Champion wa siku ya leo ni Mama Mbise, MC Rose, MC wa kanda ya Ziwa, alikuwepo hapa ndani, amezungumza yanayozungumzika. The Champion tuko hapa kwa nguvu kubwa ya Mjasilia Company Limited, Pacific Lounge, ITF Fitness Gym, PMC Studio. Hadi juma lijalo, Jumatano saa 12 kamili za jioni. Mimi ni Pili Mkono. Ciao.